Ilivyoratibiwa kwenye maendeleo endelevu na ruwaza ya mwaka 2030, afya kwa wote imesalia ajenda ambayo serikali kadhaa zimezidi kuweka mikakati ya kuifanya ndoto hiyo kujibu. Katika azma ya kuhakikisha kila Mkenya anapokea matibabu bila gharama kubwa kwenye hospitali za umma ifikia mwaka 2030, Rais Uhuru Kenyatta akazindua mpango wa majaribio wa kutoa huduma za afya bila malipo kaunti nne za Machakos, Kisumu, Isiolo na Nyeri mwaka 2018, japo hilo lilikumbwa na changamoto kadhaa.
In line with the clarion call of leaving no one behind, the government will provide health insurance cover to initially 1 million households who are vulnerable and unable to meet even that low cost premium of 6,000. The identification of these 1 million households by the Ministry of Health, Ministry of Labor and Social Protection, as well as our county governments, is set to begin in a few days across the entire country.
And on behalf of all Kenyans, allow me, sir, to thank you, Your Excellency, for your personal devotion and commitment towards ensuring that going forward, each and every Kenyan will be entitled to a quality healthcare package that is accorded to them as a right, not a matter of privilege.
Juhudi za kuwafikia malengo ya afya kwa wote zilikatizwa kufuatia janga la korona ambalo lilionekana kuwa jaribio lililoshindwa hata baada ya serikali kuzindua sera za kufanikisha huduma hii.
Pandemic has brought to the fore the urgent need for us to upscale our implementation of the universal health coverage pillar of our Big Four.
Baadhi ya changamoto ambazo zimeendelea kuathiri utekelezwaji wa ndoto ya afya kwa wote ni pamoja na kukosa dawa katika hospitali, kutembea masafa marefu kupokea huduma, pamoja na malipo duni kwa wahudumu wa afya. Na huku Wakenya wakiendelea kugharamikia huduma za afya, wanaogombea urais nao hawajasazwa kuelezea hisia zao kwa kutoa ahadi tofauti za kuboresha huduma za afya.
Mambo mengine ni mambo ya afya. Nimesema moja ya ile haki ya binadamu ni haki ya afya nzuri, the right to health. Kwa hivyo sisi tumesema ati kila Mkenya kama yeye ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, aweze kupata matibabu sawa sawa.
Dunia ikiadhimisha siku ya afya kwa wote, inasalia kuona juhudi zitakazoorodheshwa na serikali ili kuhakikisha kuwa Wakenya wote wamepokea huduma bora za afya angalau kwa sasa.